Tu kweli kweli. Ndio maana baba wa taifa alipoingia madarakani alisema uhuru na kazi, uhuru na umoja, uhuru na maendeleo. Nasema uongo watu wa Bunda? Kwa sababu baba wa taifa alitambua kwamba haki huinua taifa, na alitambua kwamba waovu wakitawala watu huugua, na alitambua kwamba wenye haki wakipata amri watu watafurahi, na alifahamu kwamba binadamu haishi kwa mkate tu, haki. Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi mkuu huu, kwenye uchaguzi mkuu huu tunataka turudishe haki zetu. Na mimi nawaahidini wananchi wa Bunda na waahidi wa Tanzania, serikali ya Rais Tundu Lissu itakuwa ni serikali ya haki, itakuwa ni serikali inayoheshimu wananchi na utu wao, itakuwa ni serikali inayoheshimu mama zetu na binti zetu na shangazi zetu na wake zetu na dada zetu. Mimi katika miaka ya Mwalimu sikuwahi kumsikia Mwalimu Nyerere akikejeli wanawake kama tunavyosikia sasa hivi. Sikuwahi kusikia rais wa Tanzania kwa kweli au rais wa nchi nyingine yoyote duniani akipewa jogoo na mtu asiyemfahamu alafu anasema uje nitakupa mama yangu. Kama nyie watu wa Bunda mmewahi kuyasikia hayo, na mniambie. Tunataka rais atakaye tuheshimu sisi, atakayeheshimu mama zetu, atakayeheshimu wanawake zetu, sawa sawa, atakayeheshimu ubinadamu wetu. Na mimi nawaahidi urais wangu utakuwa ni urais wa haki. Ni kweli tunahitaji miundombinu. Kila serikali ambayo imetawala nchi hii imejenga miundombinu. Wajerumani walijenga miundombinu, Waingereza walijenga miundombinu, Mwalimu Nyerere alijenga miundombinu, Mzee Mwinyi kajenga miundombinu, Mkapa kajenga miundombinu, Kikwete kajenga miundombinu, Magufuli amejenga miundombinu, na yeyote atakayekuja baada ya Magufuli atajenga miundombinu. Kwa haya maneno tunayoyasikia.